Mambo ya kazi hachezi nayo, mpatieni muda. Amepewa nchi ambaye ni skeleton, nchi imemalizwa na wakora, ndio naenda kupigania katika bunge. Kwa hivyo nimeleta jicho pevu ndani ya bunge kwa watu wa Nyali. Walikuwa na shule moja, nimejenga 7, nimenunua basi 5, nimejenga 60% ya barabara, nimejenga vituo vya polisi 4, walikuwa na moja peke yake, nimeweka stima na mulika mwizi katika street light nimeweka library, nimejenga library ya kwanza, nimejenga ofisi iko na Youth and Women Empowerment Fund, nimefanya mambo mengi ambayo siwezi yataja hapa. Hiyo ndio jicho pevu ndani ya bunge kwa watu wa Nyali. Kwa hivyo kila mtu aulize mbunge wake anafanya kazi gani. Mimi sijasema nataka kiti ya urais ndio mniulize mambo ya nchi nzima. Mimi nimepeleka jicho pevu ya Wananyali katika bunge na imemulika vizuri, wanakaa mzuri.
Labda nikuulize a national question.
Yes.
Kuna baadhi ya maswali tumeona ama watu wakiuliza kwa mtandao kuhusu Matiang'i.
Yes.
Ya kumbe sijui ametoroka, sijui ako UN. Wewe kama mtu wako karibu sana na rais wa taifa William Samoei Ruto, do you think that rais anaweza anza witch hunt kwa watu?
Mimi sijui mambo ya Matiang'i kwanza, kwa sababu for the last 5 years nikiwa mbunge first term 2017 to 2022, mimi ofisi ya Matiang'i ilikuwa inatufukuza. Haikuwa inataka kutuona wala kutusikiza ama kusaidia watu wetu. Kwa hivyo mimi sina uhusiano na yeye kwa sababu sisi wabunge wa Tangatanga tulikuwa tumezuiwa katika ofisi zote za serikali. So mimi sina mazoea na Matiang'i na siwezi kukuambia kuhusu Matiang'i, ila najua alitumiwa vibaya sana. Akavunja sheria mingi, akaonekana mbaya kwa sababu alikubali kutumiwa vibaya. Lakini ile kitu nilisikia rais akisema wakati mahakama ilitoa uamuzi Supreme Court, nilisikia kwa masikio yangu akisema hawezi fanya revenge yoyote, ataleta nchi pamoja na atahakikisha ya kwamba tunaenda mbele pamoja. Kwa hivyo hizo ingine yote unasikia ni rumors, si ni vitu haziko hapa na pale. Yes.
Turudi bado kwa economy. Ni kweli Kenya Kwanza government ikiwa under Mheshimiwa William Samoei Ruto, you have inherited nothing in the public coffers. Ni kweli mali ya Kenya ilikuwa isha.
You know, we should not run to listen to rumors saa zote. Ati online mtu ameweka hivi, online mtu ameweka hivi na hivi na hivi. Si nchi iko kwenda mbele saa hii. Kuna kitu imesimama? Kuna kitu imeharibika? Hapana. Ni ile sasa apewe siku yake 100 afanye ukarabati. Kwanza aweke waziri, mawaziri wake, ili bunge tumemaliza na Senate. Atengeze form ya mawaziri ili kila waziri sasa waki hand over, you know you must hand over. So ule waziri aki hand over tunajua what is handed over. Lakini hii watu wanaongea na hakuna handover imefanywa. Si tungoje handover ifanywe ndio tujue ni nini iko, ni nini hakuna, na maswali iletwe. Yeah. Hii online rumors tuachane nayo tafadhali. Yeah.
So in the first 100 days you believe mheshimiwa atafanya kazi?
Ashaanza kazi. In the first day ameanza kazi. Alianza kazi akiwa Kasarani akiapishwa. Alisema vitu mbili kwanza aanze nayo. Ile ya polisi na ya judges. Si judges waliapishwa the following day. Ashaanza kazi. Amekuwa na mkutano na sisi kule Naivasha, aliondoka ameenda UK, akitoka UK ataenda USA, United Nation, ile nini mkutano, ni ako kazi. Yeye halali ni mtu ya kazi. Chap chap tena. Yes. Na ako na nguvu, si tunajua ako na nguvu, tumekaa naye kwa siasa, tumetembea na yeye. Mambo ya kazi hachezi nayo. Mpatieni muda. Amepewa nchi ambaye ni skeleton. Nchi imemalizwa na wakora. Mpatieni nafasi. Ameachiwa nchi vile Kibaki aliachiwa. Na Kibaki tulimpa muda akajenga hii nchi. Hata yeye mpatieni muda na muone miujiza.